السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, napenda nikariri tena shukurani zetu za dhati kwa wasimamizi wa msikiti huu Masjidi Sheikh Ahmad hapa Ukunda, wa ala ra'sihim al-Imam Abdullah Muhammad Boy pamoja na Sheikh Rimo hafidhahum Allahu Ta'ala. Kwa kweli napenda niseme kwamba da'wa yetu hii kwa leo isingefanikiwa kama sikupata nguvu na sapoti ya mashekhe hawa wawili, imamu na mwenzake Sheikh Rimo hafidhahum Allahu Ta'ala. Na pia natoa shukurani zangu pia kwa wakazi wa hapa Ukunda, wanaume kwa wanawake, waliojitokeza tangu asubuhi kuhudhuria daura hii ilmia sharia pamoja na kumalizia muhadhara huu wa sasa hivi. Ndugu zangu Waislamu, tumekuja kufundishana ad-da'wa salafia al-mubaraka, da'wa salafia yenye kubarikiwa, da'wa salafia ambayo ndiyo ya haki kuliko da'wa nyingine zinazoendelea hapa duniani. Napenda kuelezea kwa ufupi tu nini as-salaf. Da'wa salafia inajinasibisha na salaf. Ni kina nani hao salaf ambapo sisi tunajinasibisha nao na da'wa hii inanasibishwa na hao salaf? Ni kina nani hao salaf? As-salaf wanaelezea maulama wa lugha akiwemo Ibn Mandhur sahibu lisani al-Arab, qala as-salaf man taqaddamaka min abaika wa dhawi qarabatika fi sinni wal fadl. Salaf ni wale waliokutangulia katika wazee wako na wale ndugu zako waliokutangulia kiumri na kifadhla. Hii ndiyo maana ya neno salaf katika lugha ya Kiarabu. Wa minhu qawluhu ta'ala Waja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin, tukajalia mifano hiyo ni salaf ya waliopita, pia ni mfano kwa watakaokuja nyuma. Aya inathibitisha maana hiyo ya lugha ya salaf kwamba ni wale waliokutangulia katika wazee wako na wale jamaa zako ambao wamekutangulia kiumri, wamekutangulia kifadhl. Hii ndio maana ya salaf katika lugha ya Kiarabu. Ama kwa istilahi ya maulama, wanaposema neno salaf wanakusudia kwanza kabisa as-sahaba radhiyallahu ta'ala alayhim wattabi'un wa atba'u tabi'in. Wakisema neno salaf kwa istilahi ya maulama wanakusudia ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambao wamekutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamwamini na wakafa katika imani. Hawa ndio masahaba. Masahaba walikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wakafa katika imani. Hawa ndio masahaba, ndio taarifu ya sahabi kama ilivyoelezea Al-Hafidh Ibn Hajar katika Nuzha. Amma tabi'un, tabi'un ni kina nani? Ni wale waliokutana na hawa masahaba wakamwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam nao wakafa katika imani. Hawa ni tabi'un. Atba'u tabi'in, wenye kuwafuatia hao tabi'in, hawa nao ni waliokutana na wale tabi'in wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam nao wakafa katika imani. Hawa ndio wanaokusudiwa kwa neno salaf. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Mama Aisha fi sahihi Muslim alipoulizwa ayul qarni afdalu, ni karne gani bora zaidi, karne gani ambao ni bora sana? Qala alqarnu alladhi ana fihi thumma athani thumma athalith, ni ile karne ambayo mimi niko ndani yake, kisha karne ya pili, kisha karne ya tatu. Alqarnu alladhi ana fihi ndiyo karnu sahaba, Mtume na masahaba wake ndiyo karne aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma athani, kisha karne ya pili ambayo ndiyo tabi'un. Thumma thalith, kisha karne ya tatu ambayo ndiyo atba'u tabi'in. Hizi ndiyo karne tatu bora. Hawa ndio wanaoitwa as-salafu as-salih, watu wema waliotangulia. Ni karne tatu hizi bora, karne yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kisha tabi'un waliowafuatia masahaba, kisha atba'u tabi'in ambao wamewafuatia hawa tabi'in. Hawa ndio wanaokusudiwa kwamba ni as-salafu salih, watu wema waliopita. Wanasema maulama, hii kutangulia kwa kizaman kwamba walikuwa katika karne hii haitoshelezi kuwa wanaitwa salafu saleh. Sio wote waliokuwemo katika karne hii wote ndio hao salafu saleh, sio hivyo. Wanasema maulama kwa sababu kuna al-Qadariya, kuna kikundi kinaitwa al-Qadariya. Hawa ni nufatul qadar, wanakataa qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala, makadirio. Waislamu tunajua kwamba katika nguzo za imani sita, al-imanu bil qadar khairihi wa sharrihi, kuamini makadirio ya Allah kwamba kila linalotokea na kila lililotokea na kila litalotokea yote hayo ni kwa makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulla shay'in qaddarnahu wa kulla shay'in fa'alnahu hakadha, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio. Hawa qadaria wanakataa, ndio wanaitwa qadaria. Hawa walijitokeza katika ahdi sahaba, katika wakati wa masahaba kilijitokeza kikundi hicho. Kwa hiyo sio kwamba wote walioishi katika karne hizi tatu ni salafu saleh.
Hawa hawamo katika salafu saleh, kwa sababu hawa ni nufatul qadar. Na ndio maana Ibn Umar radhiyallahu anhuma aliposikia Qadaria akaambia, mkikutana nao waambieni inni bari'un minhum wa hum buraa'u minni, mkikutana nao wafahamisheni kwamba mimi ni mwenye kuepukana nao na wao wameepukana na mimi. Qadaria hawa nufatul qadar. Kwa hiyo hawa sio salafu saleh, hawa ni salafu taleh, waliotangulia waovu, sio waliotangulia wema kama masahaba. Kadhalik al-Khawarij pia walijitokeza katika ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Makhawarij hawa pia as-salafu taleh, ni salaf ambao ni waovu, si salafu saleh. Walijitokeza makhawarij wakamkana Ali ibn Abi Talib, na itikadi yao mpaka sasa baadhi ya watu wanayo ya kuwakana viongozi. Wakapelekewa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akenda kuwajadili na kuwasimamishia hoja, wengine wakakubali, wengine wakakataa. Katika maneno aliyowaambia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma makhawarij, akamwambia wandhuru annahu laysa fikum minhum ahadun, angalieni nyinyi, hakuna katika nyinyi katika masahaba yoyote, hakuna yoyote katika masahaba yuko na nyinyi. Wandhuru laysa fikum minhum ahadun, hakuna yoyote katika masahaba yuko pamoja na nyinyi makhawarij. Kwa hiyo si kutangulia kwa zama hizi kwamba wote waliokuwa katika karne hizi tatu ndiyo salafu salih wote, hapana. Kuna wengine kama hao Qadaria, kama hao makhawarij, hawa ni salafu talih, si salafu salih. Na ndio maana maulama wameweka hii kaidi hii, as-salafu salih, watu wema waliotangulia, kuwatoa hao as-salafu talih wakiwemo Qadaria na Khawarij. Hawa ndio da'wa hii inanasibishwa nao, hawa karne hizi tatu bora katika Uislamu, as-sahaba, at-tabi'un wa atba'u at-tabi'in. Hawa ndio as-salafu salih, da'wa hii inanasibishwa kwao. Neno hili salaf, hili kalima salaf linatoka wapi kisheria? Tumesema kilugha, lakini kisheria neno hili linatoka wapi? Sheikh Albani rahimahullah yaqul hadhihi alkalima kalima shar'iyya sunniyya nataqa biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kalima hili ni kalima la kisheria, kalima la sunna, alilitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam neno hili salaf. Wapi? Wakati alipomwambia binti yake Fatima radhiyallahu anha, innahu ni'ma salafu ana laki, innahu ni'ma salaf ana laki, hakika bora ya waliotangulia waliokutangulia ni mimi kwako. Hadha alhadith fi sahihi Muslim. Hadithi hii ina kisa. Hadithi hii Mtume alivyosema hii hivi ina kisa. Hadithi hii ya Mama Aisha radhiallahu anha anasema, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akimnongoneza binti yake Fatima radhiyallahu anha. Mama Fatima radhiyallahu anha binti yake Mtume sallam, baada ya kunongonezwa na babake Mtume sallam, huyu binti alilia, akalia. Baada ya Mtume kumuona amehuzunika sana na kilio, akamnongoneza tena, akamnongoneza tena, yule binti yake akafurahika, kilio kikamalizika. Mama Aisha radhiyallahu anha akamfuata Mama Fatima radhiyallahu anha kumuuliza kwa nini Mtume alimnongoneza akalia, halafu akamnongoneza tena akafurahika. Mama Fatima hakumueleza, akamwambia hii ni siri, ndio maana Mtume alinongoneza, siwezi kukwambia sababu ni siri. Mtume alinongoneza ndipo yakatokea yale, siwezi kukwambia.
Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha akamfuata tena Mama Fatima radhiallahu anha kumuuliza tukio lile, sababu Mtume ameshafariki, nielezee lile tukio lilikuwa vipi? Mbona kwanza ulinongonezwa ukalia, halafu ukanongonezwa tena ukafurahika? Akamwambia pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponinongoneza mara ya kwanza nikalia, Mtume aliniambia kwamba umri wangu unakaribia kumalizika, kwa hiyo ni'ma salafu ana laki, bora wenye kukutangulia ni mimi kwako, umri wangu unakurubia kumalizika sasa hivi. Ndipo pale ukaniona nimelia, huzuni iliyonipata ni hiyo. Halafu aliponong'oneza tena Mtume sallam nikafurahika. Baada ya kuhuzunika akanong'oneza nikafurahika. Mtume aliniambia, we huridhii kuwa ni sayyidu nisai hadhihi al-umma, ridhia kwamba wewe utakuwa ni sayyidu nisai hadhihi al-umma, utakuwa bwana wa wanawake wote, bibi wa wanawake wa umma huu, wewe itakuwa ndiyo kiongozi wao. Nikafurahika aliponambia hivyo, innahu ni'ma salafu ana laki. Kwa hiyo neno hili kama sema Sheikh Albani, kalima sharia sunniya, likaanzia hapo. Ndugu zangu Waislamu, da'wa hii salafia ni kuulingania umma kurudi katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ufahamu wa hawa watu wema waliopita. Hii ndiyo da'wa salafia, kuwalingania umma warudi katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia ufahamu wa hawa as-salafu salih. Kwa nini? Kwa sababu hawa as-salafu salih ndio walioufahamu vizuri Uislamu. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wameuchukua Uislamu huu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, ghadhan tariya, hali ya kuwa safi. Masahaba ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wamechukua Qur'an lafdhan wa ma'nan kutoka katika ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wamechukua ahadith kutoka katika ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lafdhan wa ma'nan, wameufahamu vizuri sana Uislamu huu. Masahaba nao wakawafundisha tabi'in, akiwemo Al-Hasan al-Basri, akiwemo Said ibn Musayyib na wengine wengi katika tabi'in. Tabi'in nao wakawafundisha atba'u tabi'in, wakiwemo al-a'immatul arba'a, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad na wengineo, kina al-Bukhari, kina al-Muslim, Abu Daud, at-Tirmidhi, wote hawa ashabu sunani al-arba'a wote ni katika salaf, atba'u tabi'in, karne hizi tatu bora. Kwa hiyo dawa inanasibishwa na hao kuanzia masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in, karne hizi tatu bora ndipo inanasibishwa dawa hii salafia. Ndugu zangu Waislamu, mwanzilishi wa da'wa salafia nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwanzilishi wa da'wa salafia, Rabbul alamin wa rabbu kulli shay wa khaliqu kulli shay, mwenye kustahiki kuabudiwa pekee, la sharika la, ndiyo mwanzilishi wa da'wa hii, da'wa salafia. Na ndugu zangu Waislamu, nikisema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwanzilishi wa da'wa salafia, hii inamaanisha kwamba ni lazima kwa kila Muislamu kufuata da'wa hii. Sio jambo la khiari, sio jambo la khiari kwamba naweza kufuata, naweza nsifuate. Ni jambo la lazima.
Na ndio maana maulama arabbaniyun waliotunga vitabu kuhusu kuhimiza Waislamu kufuata manhaji hii, kila mmoja ameweka bab, kila mmoja ameweka babu katika kitabu chake, babu wujubi ittibai salafi salih. Huu ni mlango wa ulazima wa kuwafuata hawa salafu salih, sio jambo la khiari, ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, kwa sababu mwanzilishi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwamba tukisema dawa yetu kwamba ni sisi ndio tumeanzia, la hasha. Tunajinasibisha na dawa salafia, watu wema waliopita, tunajiita kwamba ni dawa yetu, haina maana sisi ndio waanzilishi. Hakuna alianza dawa salafia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio aliyehimiza Waislamu wawafuate hawa salafu salih, wa ala rasihim nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maulama akiwemo Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake I'lamul Muwaqqi'in, Ibn Qudama katika kitabu chake pia ameweka mlango babu wujubi ittiba'i salafi salih katika kitabu Dhammu Tawil, kitabu cha Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah, bab wujubi ittiba'i salafi salih. Huu ni mlango wa uwajibikaji na ulazima wa kuwafuata hao watu wema waliopita, kuwafuata katika mambo ya aqida, kuwafuata katika mambo ya ibadat, kuwafuata katika akhlaq, kuwafuata katika miamalat, kuwafuata hao as-salafu salih, wa ala ra'sihim nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanaelezea maulama hawa dalili katika Qur'ani nyingi tu zinazowajibisha kufuata hawa as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Aya ya kwanza inayowajibisha hilo ni dua ya kwanza katika Qur'ani. Dua ya kwanza katika Qur'ani ni dua gani? Ihdina siratal mustaqim. Hii ni dua ya kwanza katika Qur'ani, tuongoze njia iliyonyooka. Njia gani? Sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ndugu zangu Waislamu, kila Muislamu anayesali sala tano pamoja na sala za sunna lazima asome Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni moja katika nguzo za sala. Lazima kusoma Suratul Fatiha ndiyo sala yako isihi. Moja katika nguzo 14 za sala ni Suratul Fatiha, ni lazima kuisoma. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hadithi sahihi ya Mtume sallam. Hakuna sala kwa asiyesoma Suratul Fatiha. Kwa hiyo kila anayesoma Suratul Fatiha, iwe ni ndani ya sala, iwe ni nje ya sala, lazima atasoma ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha. Abul Aliya rahimahullah akifasiri njia hii qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa sahabatuhu wa ala rasihim Abu Bakr wa Umar. Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya hawa Mtume sallam na masahaba wake, wa ala rasihim Abu Bakar wa Umar. Baadhi al-mufassirin wanafasiri as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, wale ambao amewataja Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yuti' Allah war-rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wote hawa wanaingia katika salafu salih. Idhan kila anayesoma, kila Muislamu anayesoma sura Al-Fatiha lazima aombe dua hii, amuongoze njia iliyonyooka. Hii ndiyo njia ya Allah ambayo ametuamrisha tuifuate, njia ya hawa salafu salih. Hii pia ndio njia ya Allah aliyoamrisha. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul Fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, ifuateni. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, ifuateni. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan mustaqiman, asema Mtume siku moja alitupigia mstari ulionyooka sawa sawa. Faqala hadha sabilullah, hii ndiyo njia ya Allah. Kisha akasoma aya hii, Allah anasema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Kisha Mtume akachora mistari mingine pembeni, upande wa kulia na wa kushoto, mstari huu ulionyooka kulia akachora mistari mingi, na kushotoni hivyo hivyo mistari mingi. Kisha Mtume akasema hadhihi subul waraa kulli sabilin shaytanun yad'u ilayhi, mistari hii ya pembeni ya kulia na kushoto, hii ni mistari ya shetani. Kila mstari ni shetani analingania ifuatwe njia yake. Idhan mstari mmoja tu ndio mstari wa sawa ulionyoka, ndio mstari wa Allah anaotuhimiza tuufuate, na ndio mstari wa Mtume na masahaba wake waliofuata mstari huo. Hadhihi subul waraa kulli sabilin shaytanun yad'u ilayhi. Kwa hiyo mstari ulionyoka ndio huu tumeamrishwa tuufuate. Idhan dua ya kwanza katika Qur'ani, ihdina sirata almustaqim, ni dalili ya ulazima kufuata njia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyoka. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an yakulu, dalili nyingine, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'uhum fa'unabbi'uhum bima kuntum ta'malun, au fa'unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Aya imeanza wawasaina linsana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya almasir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya. Wazazi lazima watoto wawafanyie wema wazazi wao, ni lazima. Lazima kila mtoto amfanyie wema mzazi wake, awe mzazi ni baba au ni mama. Allah anasema lakini wazazi hao wakikulazimisha, wazazi wakikulazimisha kwamba uwafuate katika ukafiri, umfanyie ushirikina Allah, wazazi wakikulazimisha kwamba umshirikishe Allah na kitu kingine, usiwatii. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, kaa nao vizuri duniani, wazazi hao wakiwa ni washirikina. Wazazi hata kama ni washirikina bado wana haki kwa mtoto, anatakiwa awafanyie wema. Hawapendi sababu ni washirikina, lakini kuwafanyia wema, wana njaa awape chakula. Lakini wakimlazimisha amshirikishe Allah, mtoto yule ni lazima awaasi wazazi wake katika jambo hilo, pamoja na kuwafanyia wema hivyo hivyo, sababu wana haki ya kumzaa. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, usiwatii. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya. Ibn al-Qayyim rahimahullah katika aya hii hapa asema hapa ni dalili ya kuwafuata as-salafu salih. Qala fasahaba fakullu sahaba munibun ila Allah, fuata wattabi' sabila man anaba ilayya, fuata njia ya wenye kurejea kwangu. Man hum? Ibn Qayyim anasema kullu sahaba munibun ila Allah fayajibu ittiba'uhu, kila mmoja katika masahaba ni mwenye kurejea kwa Allah, ni lazima kuwafuata. Moja katika aya zinazowajibisha Waislamu wawafuate masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Aya ni nyingi.
Aya ni nyingi sana katika Qur'an. Ndugu yangu Sheikh Abdullah ameelezea baadhi tu katika aya hizo, lakini aya ni nyingi. Lakini kama alivyosema Sheikh Al-Albani, talibul haqi yakfihi dalil, mtu anayetaka haki dalili moja tu inamtosha. Wa sahibul hawa la yakfihi alfu dalil, mtu wa bid'a dalili 1000 hazimtoshi. Mtu wa bid'a dalili 1000 ukimtolea hapa hazimtoshi, sababu hataki haki. Lakini sahibul haqi yakfihi dalil. So dalili hizi ni mbili tu, lakini ziko dalili nyingi katika Qur'an na hadithi ya Mtume sallam tuliyoisoma, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni watu walio katika karne yangu, masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha waliowafuatia hao tabi'un. Thumma alladhina yalunahum, kisha waliofuatia hao atba'u tabi'in. As-sahabiyu al-jalil Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu yaqul man kana mustannan falyastanna biman qad mat fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitna, ambaye anataka kufuata na wafuate waliofariki. Kina nani? Masahaba. Man kana mustannan falyastanna biman qad mat, anayetaka kufuata na afuate hao waliofariki. Fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitna, kwani aliye hai haaminiwi na fitna. Ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hao ni masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kanu abarra nnasi quluban, walikuwa ni watu wema zaidi kwa nyoyo zao. Wa a'maqahum ilman, na wenye ilmu ya ndani, wenye ilmu nyingi. Wa aqallahum takallufan, ni wachache wa watu kwa takalluf. Wa aqwamahum hudan, ni wasawa katika muongozo. Wa ahsanahum halan, hali zao ziko sawa. Qaumun ikhtarahumullahu lisuhbati nabiyhi wa iqamati dinihi, hawa ni watu ambao Allah amewakhitari kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake na kusimamisha dini yake hii. Fa'rifu lahum fadlahum, jueni fadla zao. Wattabi'u atharahum, fuateni athari zao. Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, kwani walikuwa katika muongozo ulio sawa. Athari ya Ibn Abbas, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akiamrisha umma wafuate hao as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema hapo nyuma, maulamaa kwa aya hizi na hadithi za Mtume sallam na athari hizi za masahaba wanasema ni lazima kufuata manhaji hii na da'wa hii salafia, sio jambo la khiari. Kuna aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, Suratul Nisa. Suratul Nisa, aya hii inathibitisha ulazima wa kuwafuata salaf na tahadhari kwa wanaopinga manhaji hii. Tahadhari. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, aya Suratul Nisa kama sikosei 115 au 117, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah anasema waman yushaqiqir rasula, mwenye kumwasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia mwongozo, wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafuata isiyokuwa njia ya waumini. Man almu'minuna huna? As-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Akafuata isiyokuwa mwongozo wa hawa, njia ya hawa, nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza huko huko alikoelekea, wa nuslihi jahannam, tutamtia katika jahannam, wasaat masira, jahannam ni mbaya marejeo yake. Aya hii maulama wasema hii ni tahadhari kwa kila anayepinga dawa hii. Allah anaelezea wazi kwamba mtu ambaye imembainikia mwongozo halafu asifuate mwongozo wa hawa salaf,